Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Leo tunavyoendelea na tafakari yetu kwenye novena ya Mtakatifu Yohane Bosco, tunatafakari mazingira mazuri ya kimalezi kwa kijana wa sasa, hasa kijana wa Kitanzania. Tukirudi nyuma wakati wa Don Bosco, tunaona Don Bosco alitafuta namna mbalimbali za kuwafikia vijana. Ni kitu alipenda toka moyoni. Kwa kama kitu alikipenda toka moyoni, alitafuta njia ambayo ni sahihi ya urafiki, njia ya upendo, njia ambayo iliweza kuwafanya vijana wamfuate, hasa katika kuwasikiliza. Na sisi pia tuna jukumu hilo kama wafuasi wa Kristu kupitia njia ya Mtakatifu Yohane Bosco. Tuendelee kuwalea vijana wetu, kuwasikiliza, kuwashirikisha na wao wakishirikisha jambo letu, hasa katika malezi yao na makuzi yao ya kila siku. Tukiangalia kuna matatizo mengi katika jamii yetu inayotuzunguka. Matatizo haya yanaanzia kwenye familia, hasa katika mambo ya kimalezi. Familia inashindwa kumlea mtoto kijana, kijana anakutana na changamoto nyingi, anashindwa kusaidika. Vile vile kijana anakutana na shida katika kanisa, kijana anakutana na shida katika jamii yote inayomzunguka. Tuna jukumu kubwa. Jambo letu ni kumsikiliza kijana, kutambua kipaji chake, kumsaidia katika maono yake na kuendeleza wito wake, kuendeleza vipaji vyao na kipaji chake kama kijana. Pia tujizatiti tuwafikishe hawa vijana kwa njia iliyo sahihi ya Don Bosco, hasa katika kutafuta utakatifu wetu kufika mbinguni, basi nao waweze kufika huko. Kwa namna moja ama nyingine, tuendelee kuwatengenezea mazingira ya kirafiki, mazingira ambayo yanaweza yakawasaidia vijana kumfuata Kristu kwa njia ya Don Bosco ya furaha, kupitia vipaji vyao, kupitia namna tofauti tofauti za kimazingira ambayo sisi wenyewe tumetengeneza, ambayo ni mazingira rafiki ya kumsaidia kijana, hasa kijana wetu wa Kitanzania ambaye tunajua mazingira yake, ambaye tunajua wapi anatoka. Kwa hiyo tuwapate wengi zaidi na tutumie njia ile ya Don Bosco ya urafiki, tujitume kwao, tuwafuate, tuonyeshe upendo na pia tuwasikilize. Basi tuendelee kuwa sababu ya maono ya kijana wa sasa, kijana wa Kitanzania. Asanteni sana.